Nimeshatoa maelekezo kwa AG pamoja na ninyi Wizara ya TAMISEMI mlizingatie hili na wizara zingine zote zinazohusika. Mkae mkafanya amendment mwezi wa 9 tutakapoenda bungeni. Kwa sababu unapotoza vati kwa mradi, kwa mfano uwe umefadhiliwa Ulaya kule, wametoa pesa zao kukufadhili kujenga labda barabara, wewe unaiweka ile vati pamoja na kwamba ni kwa mujibu wa sheria, inabidi tena serikali utenge fedha zingine za kulipia vati kwa yule mkandarasi. Na saa nyingine ujanja unaofanyika, unamlipa hiyo asilimia yote inayotakiwa mkandarasi, yeye anakwenda TRA, anakwenda kunegotiate, analipa 40%. Kwa hiyo inayoumia ni serikali. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, utakapokutana na watu wa World Bank, waambie yale makubaliano tuliyokubaliana nayo katika miradi yote wanayoitekeleza katika nchi hii, makubaliano hayo yanabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo fedha walizozitoa dola milioni 168, dola milioni 200 na kitu kwa ajili ya miradi mbalimbali katika nchi hii, mikataba tuliyokubaliana nayo inabaki vile vile. Kwa hiyo swala la vati halitahesabiwa katika miradi hiyo. Lakini hata katika miradi mingine hili swala la vati tutaliangalia vizuri zaidi. Tunajenga reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ya kilomita 300. Mradi ule unafadhiliwa na serikali kwa asilimia 100. Walipoanza kuleta vifaa, vipo baadhi ya vifaa vilizuiliwa bandarini mpaka vilipiwe vati. Vati inakusanywa na serikali. Reli ni ya serikali. Kwa sababu reli hili unaijenga kwa trilioni 2 point something. Kandarasi umetangaza wewe. Kandarasi amepatikana kwa ajili ya kujenga reli yako. Halafu mtoa fedha wa reli hiyo ni serikali hiyo hiyo na ni Wizara ya Fedha. Mkusanya vati ni wizara hiyo hiyo ya fedha. Unazuia vifaa bandarini, vinakaa pale, vinalipiwa percentage. Reli mnaotoa ni hela ni nini? Zile za kulipa vati mtalipa wenyewe. Kwa hiyo mnajichelewesha kwa kufanya mzunguko wa miradi ambao mlitakiwa muumalize mapema. Na ndio maana nilishatoa instruction vile vifaa vilivyokuwa vimechelewa pale bandarini kwa ajili ya ujenzi wa reli, wizara zinazohusika, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha, wavitoe hivyo vifaa viende vikafanye kazi, wakati tukisubiri kufanya amendment, kwa sababu mambo mengine ni ya sheria. Kwa hiyo hata katika miradi hii ya Benki ya Dunia hatuwezi watu wametupa fedha kwenye soft loan halafu tunaanza kujipiga sisi vati, wakati hiyo fedha ya vati ingeenda ikafanya kazi nyingine mahali pengine. Kwa hiyo haya nimeshatoa instruction ndani ya serikali tukayafanyie kazi. Tunahitaji fedha za vati, lakini si kwa kila kitu kinatakiwa kukatwa vati. Ni kujichelewesha maendeleo.